Tupo na mrembo hapa ambaye yeye anaipenda kazi ya sanaa, lakini kinachosababisha kuipenda kazi ya sanaa ndani yake kuna stori ambayo atatupa, lakini pia si stori tu, ni stori ambayo imemtokea kwenye maisha yake. Ilikuwaje kwaje? Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho. Lakini mimi naitwa Maki na hii ni Maks Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa.
Kwa mzima?
Kwa mzima.
Tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Violet Baltazar.
Okay. Tokea wapi?
Kwa sasa naishi Mbweni JKT, lakini nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Wilaya ya Ngara. Na lengo lako kubwa ni nini?
Mi lengo langu ni kuwa msanii.
Okay.
Natamani sana kufanya sanaa, lakini naamini pia ni kitu ambacho nakiweza. Naweza nikiwezeshwa.
Ukiwezeshwa. Yaani unapenda sanaa.
Napenda sana hicho kitu, alafu zaidi pia nimekuwa nikitazama pia wasanii wanavyofanya. Napenda haswa KP na Zebuu wananifurahisha sana. Ninapokuwa naangalia kazi zao nafurahia sana. Kwa ni kitu ambacho napenda na ninaweza pia.
Okay. Kwa ukiwaona wakina KP na Zebuu wanapoigiza, ujumbe wao unafikiwa vizuri kwa jamii.
Unanigusa ujumbe wao.
Okay. Sawa. Labda tungependa kukufahamu kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwao?
Mimi kitu ninachokipenda kutoka kwao, cha kwanza wananifurahisha kwanza walivyo. Inaonekana wanafanya kazi kwa umoja.
Okay.
Nilivyogundua kwanza kama ni wapenzi ama ni wanandoa, nilifurahia sana kwa sababu pia yani wanavyoigiza wanaweza, kiukweli wanaweza. Inaonekana kazi yao sio ya kubahatisha.
Okay.
Hawafanyi kazi kwa kubahatisha, inaonekana wanaiweza sana. Kwa wananifurahisha sana, nawapenda.
Unaipenda kapu yao?
Yeah.
Unaipenda? Na unatamani kuwa na kapu kama ile?
Ndio, natamani sana.
Okay. Sawa. Kwa vile ambavyo wanaigiza mke na mme, unaona kuna kitu gani ambacho kinaongezeka kwao na unajua kabisa da, hata kama ni wasanii lakini wao wanajitahidi zaidi?
Kitu kinachoongezeka kwao, mimi naweza nikasema kwamba hata wanavyokuwa wanaigiza kama wapenzi. Unajua kwa sababu pia ni kweli, yani kwa muda ule inaonekana wanaigiza lakini ni kweli, na ndio kwa maana unaona kazi zao zinakuwa bora zaidi kwa sababu wanachokifanya pale muda mwingine ndani ya roho ni cha kweli, wanakuwa wamedhamiria, umeona. Japo muda ule wanaonyesha wanaigiza, lakini kiukweli kuwa ni mke na mume inasababisha pia wafanye kazi bora zaidi.
Okay. Kwa hiyo kwa vile wanaigiza mke na mume, lakini pia wao wanaishi pamoja, na hicho ndio kinasababisha wao kazi yao ziendelee kuwa nzuri zaidi.
Yeah, hicho kinasababisha pia hata kazi yao iwe nzuri zaidi, kwa sababu kuna ile unakuta kimfano anaigiza na mtu mwingine, sio mke wake au sio mume wake, unaweza kukuta isiwe bora zaidi kama hivyo wanavyofanya. Yeah.
Okay. Sawa. Sasa umewaona kina KP na Zebuu na kazi zao unazifahamu. Ni kazi ipi ambayo wewe hadi sasa hivi inakufanya au imekufanya uendelee kuwatafuta kina Zebuu na KP?
Mi kwanza nimeanza kuwajua sana kwenye ile kazi yao ya Wamangush. Ilinifurahisha sana, yani nikatamani najaribu kuwatafuta sana kwenye mitandao yao, naenda kwenye Facebook, naenda TikTok, lakini siwapati. Lakini pia hii pia sanaa hata yenyewe imenifanya zaidi niwe na bidii ya kuwatafuta, sijakata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo kazi zao, kwa sababu sijajua sana muda mrefu, lakini hizi kazi zao ninazoziangalia kwa sasa mpaka tangu niwajue, kiukweli wamenifurahisha sana. Naona hawa wanaweza kuwa ni chanzo hata mimi kipaji changu kukua. Yeah.
Unaona wasanii wengi sana mtandaoni, lakini pia unawafahamu wasanii wengi sana. Kwa nini uwataji au wahitaji wa kina KP na Zebuu kwamba wawe labda mfano kwao au wakutoe sehemu ulipo ili uwe nao unafanya nao kazi?
Kwa sababu naona hata kazi wanaoifanya ni bora zaidi. Mimi kazi wao wanaoifanya inanifurahisha. Naona ni kama ni kazi bora zaidi. Naona ni wanaweza kuwa ni walimu bora kwangu. Na mimi naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kikafanywa kikapendwa na watu wengi. Yeah.
Unaonaga wanavyokuwa na comment nyingi sana kwenye kazi zao. Kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha ukiona comment zao?
Mimi kiukweli kitu kinachonifurahisha Mimi nafurahia tu wanavyofanya kwa sababu ya, kama wanapo upande kwanza wanapoigiza kama pale kwenye mume na mke, wanachonifurahisha zaidi yani wanakuwa ni kitu, yani wanaonyesha uhalisia kabisa. Kwa nafurahia, naona kweli ya, hao ni walimu wanafuata. Mimi Mungu akinisaidia nikiwapata naweza nikafanya bora zaidi kwa sababu wanaonekana ni walimu bora zaidi.
Uliwahi comment kwenye nani account yao na nini ulisema?
Ya, mimi kiukweli kitu nilichosema nisema naomba wanawapenda.
Okay.
Ya, napenda kusema nawapenda kwa sababu ni watu yani nafuatilia kila kukicha na kuwa naangalia kama wametoa mpya kabisa. Natamani niwe naona hata yani nikiingia YouTube hakuna kitu kingine nachokiangalia zaidi yao. Ya, kwa sababu nawafurahia.
Sawa. Unatamani sana kufanya kazi na KP na Zebuu, lakini pia wao wanaigiza kama mme na mke. Vipi karakta ipi ambayo utaipenda zaidi kwamba wewe uchukue nafasi ya Zebuu ili uweze kucheza na KP, unahisi utawezea?
Ya, naweza. Naweza nikacheza vile. Lakini pia mimi nahisi karakta yote nitakayoipewa naweza nikacheza.
Unaweza kucheza.
Ya, naweza nikacheza.
Okay. Uliwahi kuigiza before kabla ya hapa?
Nimewahi mara moja, kuna juzi kati nimewahi kwenda kuigiza japo kidogo kule tukafeli au walifeli nahisi, lakini nimewahi kuigiza nani moja inaitwa Binti wa Ajabu. Niliigiza kama askari. Yeah.
Ukacheza kama karakta nzuri kabisa. Uliweza?
Kwa sababu niliweza, lakini pia kwa sababu hicho kipindi nilikuwa naanza, kwa hiyo kiasi niliweza.
Okay. Wewe unaitwa askari nani?
Yeah. Ili Violet.
Oh, Afande Violet.
Yeah.
Okay, ulikuwa unapendezea.
Yeah, nilikuwa napendezea.
Okay. Sawa. Wewe kwa sasa hivi kama utakuwa unapenda labda upende sini ipi, au kwa mfano kama umepata bahati ya kukutana na KP na Zebuu, unapenda sana script ipi? Au unasema da, wangeniweka sehemu hii mimi nitaweza kucover vizuri?
Hapana, mkulima hachagui jembe.
Okay.
Yeah, mimi popote tutakaponiweka nitafurahia kwa sababu naamini ni juhudi yangu, sio kwamba unajua hata wewe ni kama ni mkulima, kama hujui kulima hujui tu, lakini kama unajua unajua tu.
Okay.
Haijalishi ni jembe gani wakikupa unalima tu.
Okay. Kwa hiyo chochote atakachokuwa nakupa kwamba fanya hiki utafanya, fanya hiki utafanya, kwa sababu wewe ni mkulima na mkulima hachagui jembe.
Yeah.
Okay. Sawa. Unahisi KP na Zebuu ni wasanii wako bora?
Sana. Sana. Ni wasanii bora sana ambao wamenifanya nizidi kuwa imara, nikiamini kwamba hata mimi nikikutana nao wakinikubali naweza nikafanya bora zaidi, kwa sababu nawakubali, naona wanachokifanya ni bora.
Okay. Unaona wanachokifanya ni bora kwa sababu wanasemaga wanaisuza au wanafanya nini?
Yeah. Naweza nikasema nasuza nafsi yangu.
Wanasuza nafsi yao.
Au wanaifurahisha pia.
Okay. Wanafurahisha pia. Wewe unacheka ukiangalia comment zao.
Nacheka, nafurahia, muda mwingine kama ni sehemu ya mateso nakumbuka mengi. Kwa hiyo kuna wakati wananifurahisha, kwa kama niko peke yangu ama nina mawazo muda naangalia nani zao, nafurahia.
Okay. Na una enjoy mwenyewe.
Na enjoy sana.
Okay.
Na naamini hata watu naoishi nao wanapenda sana KP na Zebuu.
Wanapenda sana KP na Zebuu.
Sana.
Kwa nini wanapenda?
Yaani sijui tu kwa nini tumetokea kuwapenda. Yaani hata kama nikiingia YouTube kama niko na mtu yeyote nasema jamani tukaangalie KP na Zebuu. Kwa sababu ni watu tunaowapenda. Yaani kazi yao ni kazi ambayo kiukweli ni bora zaidi. Ni bora kila mtu akiangalia inafurahisha.
Au mnawapenda kwa sababu wenyewe ni wapenzi, alafu wapo kwenye sanaa na sanaa zao asilimia kubwa wakiwa wanaigiza, wanaigiza kama mke na mume, na mara nyingi sana anafanya hivyo.
Hata hiyo pia inafurahisha.
Inafurahisha.
Kwanza mimi kabla nilikuwa sijui kama ni mke na mme. Kwanza nilikuwa nafikiri ni dada na kaka kwa sababu wana kama vile wanafanana fulani.
Okay.
Kwa mimi mwanzo lakini baada ya kujua kiukweli nilizidi kufurahia wanavyoigiza kama mke na mme, afu kweli ni mke na mme kabisa. Kwa hiyo kiukweli inafurahisha sana.
Okay. Kwa mfano kama KP mwanamke mwingine akamuita akachukua nafasi ya Zebuu, uliwahi kuona hiyo na aliwahi ifanya hivyo, ulimwonaje? Aliweza au hakuwezea?
Kiukweli hapo sikupenda sana, lakini pia ni nzuri. Hawajai kufanya kazi mbaya, lakini sisi tumeshazoea kwamba mke wake ni Zebuu. Kwa anapokuwa anaigiza na mtu mwingine kiukweli tunaona kama vile mageni.
Zebu. Wakikumbatiana hivi mageni.
Tunaona mageni, yani tunaona mapya kabisa.
Okay. Sawa. Bwana, tupo na Violet. Violet bwana, yeye anampenda KP na Zebuu. Hawa ni wapenzi, lakini pia wanafanya kazi ya sanaa. Au sio bwana? Anapenda kile ambacho wanakifanya, lakini pia si kupenda tu, yeye nafsi yake inamtuma kwamba ili aweze kufanikiwa lazima afanye kazi ya sanaa, na sanaa yenyewe ni kuigiza, au sio bwana? Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kutuma maombi kwa KP na Zebuu wamuhitaji. Umeona bwana, wamuhitaji kama atapata nafasi aweze kuonesha kile kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Anapenda kutoka moyoni, sio kusema labda ana nani, hapana. Anapenda kutoka moyoni, si uongo.
Kweli. Kama wakipendezewa kiukweli naomba, kwa sababu naamini mpaka nawatafuta wao. Nimeamini pia kwamba wakinipa hiyo nafasi naweza nikaonyesha ubora. Na naamini kwa sababu hata wao ni walimu bora pia. Kwa nitakapokuwa nakutana nao, watakaponikubalia wakanipa hiyo nafasi, kiukweli nitashukuru sana, kwa sababu natamani nikuze kipaji changu ambacho ninacho. Naamini nimepewa kipaji, lakini kwa sababu sijapata nafasi, sijapata kunishika mkono, sijaweza kukionesha zaidi.
Okay.
Lakini na kwa maana naomba sana kama wataona hii video wanisaidia sana, wanisaidia, naamini kupitia wao nitaonyesha kipaji changu.
Unajuaje kama una kipaji?
Ya, najua kwa sababu ni kitu ambacho tangu niko mtoto. Mimi hata michezo yetu tu nilikuwa natamani tuigize kanisani kama ni kanisani. Kwa sababu hata nimewahi kuwa mwalimu wa kwaya pia, lakini ya, kwa kipaji changu nilikuwa natamani kama ikitokea sherehe fulani tunaigiza, ya, tunafanya hata kaigizo fulani, umeona. Kwa mimi tangu mtoto na furaha yangu kitu ya, hata michezo yangu tu natamani tuigize.
Unaona kuigiza.
Unakuta tumetengeneza midoli, kuna midoli ya nguo, tunachukua nguo tunatengeneza midoli. Yani tunaigiza na unakuta mimi mke wa fulani tumecheza, yani unakuta yani furaha, hata wewe mtu mzima ukija ukikuta tunacheza utafurahi, utakaa uangalie.
Kwa waangalia.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kiko moyoni na kipenda, na ndio maana nikagundua, kwa sababu mimi nilikuwa najua nahisi ni utoto. Mwanzo nilikuwa nafikiri ni utoto, lakini mpaka sasa kitu kuigiza napenda sana.
Okay.
Ya, na ndio maana nikagundua kwamba nina kipaji hicho.
Kuna mtu mwingine ambaye aligundua kipaji chako au mwenyewe umekuja kujigundua sasa hivi?
Kuna mtu aligundua, aliwahi kuniambia, hivi wewe kweli ukipata. Kwanza mimi mwanzo nilikuwa nafikiri labda nina kipaji cha kuimba nyimbo za Injili. Kwa kanisani akaniambia wewe unaweza ukaimba kama ukipata mtu wa kushika mkono unaweza ukatoboa ukiimba nyimbo za Injili nini, lakini pia hata kuigiza ukipata kukushika mkono unaweza kutoboa. Mimi nikasema bana, kwenye kuimba pia ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Watu ndio maana wengi walikuwa wanaona kama vile kipaji zaidi ni kuimba nyimbo za Injili. Umeona? Lakini mimi naona kitu zaidi kilicho moyoni zaidi ni hicho kuigiza.
Okay.
Yeah, japo watu walikuwa wanaona vitu viwili ndani yangu.
Ndani yako.
Yeah.
Oh.
So kuimba sijai kwenda sehemu yoyote, japo nilikuwa naimba tu kanisani. Nafundisha tu watoto, nilikuwa na mwalimu wa kwaya ya watoto. Nafundisha tu hivyo nilivyokuwa naweza. Yeah. Ni hivyo tu.
Okay. Sawa. Tumesikia lengo lako, lakini pia tunataka tufahamu historia yako. Maana nimeambiwa kwamba una mkasa mzito kidogo ambao watazamaji pia wangependa kufahamu.